Sasa leo tuna bahati hapa Nsalaga, mambo yameenda vizuri. Nitasoma sehemu chache tu, wala sitaki kuwachosha. Sasa hapa ninaposoma panasema hivi, sehemu ya uamuzi wa Mahakama Kuu, nasema hivi: suffice to state here and now that the petitioner's interpretation of the provision is outrightly off the mark, if not far-fetched. Sasa CCM oye! Yaani ni hivi, mtu akikwambia off the mark, hapa Yanga mpo? Yanga oye! Simba mpo? Mpo eh? Sasa ngoja, umeshawahi kumuona yule mshika kibendera kule, yule anayeangalia tu umevuka hujavuka, uko offside, uko sawa? Umeshawahi kumuona yule? Sasa mahakama hapo ilivyosema hivi is off the mark, yaani ni kwamba ule mstari ule wa offside, yaani hawa wako mbali kweli, sio hata ile ya kutafutiza, yaani kwamba labda ni mguu peke yake umepita, yaani mbali, yaani mstari uko huku, wao wako huku. Jamani, si maneno yangu, natoa tafsiri. Wamesema off the mark and far fetched. Sasa kuwa far fetched ni kwamba yani, unajua mtu kwenye, nani amewahi kuona zile nyasi ng'ombe wanakula zile, alafu iangukie kule sindano ile, alafu unaitafuta. Umeshawahi kutafuta sindano kwenye ule mlima wa majani? Sasa ndio maana ya kuwa far fetched. Yaani yale mambo yao yale, amka bandari imeuzwa miaka 100. Jamani, oh, kumekucha. Mahakama imesema hivi, wako off the mark, lakini pia ni far fetched. Yaani umeenda kutafuta, umeenda kupuyanga kwa Kiswahili. CCM oye! CCM oye! Maana yake ni nini? Ukitaka kujua hao watu hawakuwa na hoja, au niwasomee pengine? Ngoja niwasomee sasa mwishoni kabisa. Mahakama inasema, in the whole we find that the invocation of Article 28 sub-article 1 and 3 of the URT Constitution as a testimony of erosion of sovereignty is utterly erroneous. Niendelee ama nisiendelee? CCM oye! Nsalaga oye! Mahakama imesema totally erroneous. Maana yake yani ni aina ya kosa ambalo ile totally ni kwamba kwa ujumla, yani ile, yani wako mbali. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa bado wanapita huko. Nikamuona mwingine jana eti anawauliza wananchi wanaokubali mkataba wa milele. Mimi nawaza hivi, hawa wana akili kweli? Kuna umilele kwenye hoja ipi? Kwenye hoja ipi kuna umilele? Sasa mahakama imetoa ufafanuzi. Mikutano yao ya leo sijui watakuwa wanaeleza nini. Nikasikia hao wazee wa kupuyanga eti leo wametangaza, oh, tutaandamana. Hebu nione mkono wa mtu anayetaka maandamano hapa. Mbeya mjini tunataka maendeleo, na wakija hapa kuhamasisha wakatae. Wakatae kwa sababu watakayevunjwa mguu ni wewe, sio wao. Wakatae kwa sababu wewe unataka maendeleo, umenituma mbunge wako nikayapiganie, nayapigania. Wao wanasema watahamasisha watu wasilipe kodi, wajaribishe waone. CCM oye! Mahakama, msema haki, mtoa haki, kashamaliza. Ukitaka, hii ni mahakama kuu bwana, wewe nenda unakotaka kwenda. Tena hii sio mahakama kuu ya kawaida. Ngoja nifafanue kidogo, maana kuna watu wa kidogo. Hii sio mahakama kuu ya kawaida. Hii ni mahakama ambayo ni ya kikatiba. Kwa hivyo ingeweza kuitwa mahakama Ya katiba au mahakama ya kikatiba ndo imefanya huo ufafanuzi kwamba ule unaoitwa mkataba, kwanza mahakama yenyewe imesema ule sio mkataba, ni makubaliano. Tumeelewana? Tumeelewana? Mwana Mbeya mjini, ni kutoe wasiwasi. Hizi fedha nyingi tunazozitaja tunataka serikali ituletee, sio tunaomba kilomita 400 alafu tuletewi.